Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, Mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge, ah, hiki kibabu mbona kinatamba, ah, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mamba ndo maana kinavimba.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, Mchafu koge.
Hiyo mikono yako tu tayari nishakufahamu. Zai, mbona mpaka sasa hivi jibu langu hutaki kunipa? Na miezi 6 mpaka sasa hivi tupo kwenye mahusiano, lakini mwenzangu kila nikikuelekeza naona kwamba yani kama unielewi, yani hivi kweli wewe mimi unanipenda?
Mi sio kwamba sikupendi, mi nakupenda, lakini shida babangu ni mkorofi sana, na amesema kuwa yani akinikuta na mtu yoyote itakuwepo shida. Kwa hiyo mi nataka yani mtu nitakayefanya hicho kitu ndo atakayenioa.
Mimi nakuahidi hilo jambo kwangu mimi halina shida. Mimi wewe nimekupenda kweli, umeona? Mimi nakupenda kweli. Kama nakupenda kweli, kwa nini nisikuoe? Hmm? Hayo yote mimi nakuahidi, mimi nitayatimiza. Mimi nipo tayari kwa ajili yako. Hivi fikiria, nina miezi 6 yote nimevumilia, unaona, mpaka sasa hivi eh? Ningekuwa sikupendi ningefanya hayo? Hmm? Okay, hata baba yako mimi nitamtuma mzee wangu kama vipi, wakaongee ili jambo liende, tutamtuma hata mshenga. Yaani wewe kama mimi uniamini, basi tufanye yani nimtume hata mshenga ili aje kwanza, ili yani wewe ndio uamini kwamba mimi kweli hilo jambo nina nia nalo.
Kama ndo hivyo basi, sawa, nimekuelewa.
Kweli kweli, umenielewa?
Ndiyo,
Nashukuru sana kama umenielewa, na mimi nakuahidi sitokuangusha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
nakusikiliza.
Mimi nilikuwa nahitaji kama nilivyokuelekeza kwamba tumevumilia muda mwingi sana, nilikuwa naomba ili jambo kwamba ikiwezekana leo tulitimiza.
Leo.
Eh, mbona una sita sita?
Amna,
Kwa hiyo fresh. Haya, muda gani?
mi mpaka saa 2 hivi ndo naweza kutoka nyumbani.
Saa 2. Ila usiniongope.
Sikuongopei.
Sasa tena nakuja mimi hapa unaniweka hapa penyewe nilizania tayari ushanichoma.
Amna bwana.
Haya bwana. Bye. Eh.
Haya bye.
Nenda, sie mzee wako akatukuta tena hapa mambo yakawa mengine.
Haya bye.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, Mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge.
Zai! Zai! Mtoto kama ana wazimu bwana. We Zai we! Zai! Haya, kulikoni? Unatoka wapi sasa?
Hapo dukani sema nimetoka kwenye kabla sema hajafungua.
Una uhakika unachokiongea?
Ndio.
Sasa nisikilize. Mimi natoka saa hizi. Naenda kwenye mihangaiko yangu. Sema leo nitachelewa kurudi. Unaelewa? Wewe fanya mazingira yako, ukiona muda umeenda ingia ndani, funga mlango, lala. Sawa?
Sawa.
Mimi nikirudi nitaita. Umeelewana? Basi baadaye.
Nimechelewa.
Dada, kumbe bado hujaondoka?
Kiredio. Hivi haya maisha utaendelea naye mpaka lini? Yaani mimi najua tu umetoka asubuhi umeenda kazini. Hebu badilika kiredio, sio maisha.
Dada, ukisema hivyo unakosea. Wewe unajua mimi natoka wapi sasa hivi?
Haya, umetoka wapi? Shauri yako mjini hapa.
Yaani dada, kila siku una kazi ya kunisema tu rafiki yangu. Ah, kama sio mdogo wako. Mimi nitoka jobu huko, nimepambana huko, jioni nikienda kuchukua maokoto yangu, baadaye hapa ndo utaniona mwema.
Sio unatoka wapi? Pambana.
Sawa.
Kutoka wapi? Kutoka wapi? Shauri yako.
Sasa dada.
Mimi nataka niende kazini.
Ah, sawa. Sasa kwa hiyo unarudi saa ngapi sasa?
Mimi narudi saa 2.
Fanya mpango basi niachie hata 2000, maana hapo nimetoka huko zangu huko hata sijala hapa nilipo.
Hebu nyosha maelezo, mimi nachelewa kazini, nyosha maelezo.
Nilikuwa nahitaji 2000 basi nikale, maana tena ushaanza
Sasa unyoshe maelezo. Cha kuombaomba tu kazi ya. Tena sio 2000, nakupa 3000 hii. Haya, baadaye.
Ah, mimi wewe nenda, mimi utanikuta.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu.
Mimi nishafika, nipo hapa nje. Nipo nje. Poa.
Nini hapa? Unataka nini hapa?
Wewe si umeniambia mchana huu muda huu kwamba Uhuru upo, babako kaondoka na arudi? Naona sasa mambo yako. Ndio maana pale mwanzo nilikwambia.
Mimi nimekwambia tu lakini sijakwambia uje hapa nyumbani.
Ah, hilo halina shida, wewe ondoa shaka. Kwani una tatizo nini? Mimi siogopi kitu chochote na wala sijali, hata kikitokea mimi sijali wala nini.
Kwa sasa
Tuondoke.
Sasa hizi
salama.
oh, vipi hapo?
Fresh.
Samahani mzee mchafu nimemkuta.
Ah, yupo katoka.
Nilikuwa na shida naye. Nitarudi baadaye.
Haya, sawa.
Asanteni.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge.
Wewe kijana.
Zai! Zai! Ina maana kumbe mtoto wao mimi nikishaondoka naleta wanaume. Zai! Kwa Zai! Wewe kwa tabia za kishenzi. Yaani mimi naondoka kumbe unaleta mabwana. Ndio maana mimi hata nashinda kupata hela kubadilisha bati nyumba yangu. Kumbe nyumba unaitia mikosi wewe. Wewe mtoto wangu mbona kwa mshenzi? Eh? Mbona nikueleza vipi ndio nielewe gesi hamna? Eh? Sasa kipigo nitachokupiga leo anajua Mwenyezi Mungu.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu.
Aba.
Samahani, nimepotea na hapa da mgeni. Nilikuwa namtafuta dadangu Pili, ila sina simu, ila namba zake ninazo.
Leo anaitwa nani nimesema?
Pili.
Wewe simu kwa hiyo huna.
Mhm.
Ile namba zake unazo?
Mhm.
Okay. Unaitwa nani binti?
Sawa.
Huyu vipi? Wewe hebu njoo kwanza hapa. Ameshapita?
Ameondoka.
Njoo hapa, kaondoka nani? Njoo hapa. Njoo hapa.
Amepita hapa.
Hebu naomba nionyeshe kwanza maelezo. Kapita nani? Maana unavamia vamia tu chooni, ukimkuta mke wangu yupo chooni. Nakuuliza wewe, ukimkuta mke wangu yupo chooni vipi?
Brother, samahani.
Sio samani, samani kitu gani bwana? Unataka umekimbiza sijui na vibaka wenzio sijui nini, unaingia chooni ukimkuta mtu mke wangu yupo chooni vipi? Mtu yupo uchi chooni vipi sasa?
Basi nisamehe brother.
Bwana hebu nitokee bwana. Toka bwana, nenda. Watoto wengine hawana adabu jue.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu.
Eh, vipi bwana mdogo?
Salama, shikamoo.
Wala baba za kazi.
Salama hali.
Wapi?
Ah, bwana mimi naelekea kazini.
Ah, unaenda kazini?
Ndio mzee wangu.
Sawa sawa. Sasa kuna bwana mdogo mmoja, nahisi yule bwana mdogo ni mgeni katika mji huu. Kwa sababu watu wote wananijua mimi mtaa huu, bwana Mchafu Koge.
Ndio mzee.
Hakuna anayecheza na mwanangu. Sasa nashangaa bwana mdogo yule kapata wapi ujasiri ule? Natoka zangu mihangaikoni, anatoka ndani kwangu, shati kaeka begani.
Ndani kwako?
Ndani kwangu. Nimemkimbiza, nimemkosa. Sasa nisaidie utafiti. Huyu bwana mdogo mimi nataka nijue anapokaa wapi.
Hapo tatizo mzee lipo sehemu moja.
Naam.
Tatizo litakuwa ni binti yako. Japo yule bwana mdogo huyo nahisi kama sio mgeni.
Wewe ushawahi kumuona wewe?
Siku moja nilikuwa nyumbani, nahisi sio siku moja, ni leo nilikuwa natoka asubuhi. Yule kijana kaja mpaka kakimia mpaka chooni. Amevaa fulani nyeupe nyeupe sijui.
Ndio yeye, ndio huyo huyo. Ndio yeye huyo huyo.
Sasa mzee, nisikilize vizuri. Mimi kijana wako. Mimi mzee nishafikia umri wa kuoa, hata kunipa ile kijana wako mimi nimuoe. Kwamba sio mimi.
Unajua bwana, nyinyi vijana wa sasa hivi mnanifurahisha sana. Hivi wewe ulimuona nani majambo ya ndoa akaongelea njiani?
Basi mzee wangu tuishie hapo. Mimi nawahi kazini bwana. Wewe si unaenda nyumbani?
Naam.
Eh, sasa wewe ni mzee wangu, mimi
Mimi nakwenda kununua panado, nimejigonga leo hapa. Mwanangu kanibamiza na mlango. Nusu atake kuniua yule zai.
Naenda kununua dawa na nyumbani. Basi jioni tutaonana.
Sasa mzee wangu, kaongezee ununue dawa.
Bwana, nashukuru sana. Watoto kama nyinyi ndio, yani nyinyi watoto kama nyinyi ndio mnahitajika mjini.
Sawa mzee wangu, nashukuru.
Bwana sawa.
Asante.
Bwana sawa.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, Onana mchafu koge.
Mchafu koge, Mchafu koge, Mchafu koge, Mchafu koge.